Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza kukataa bwana kwamba hawa watu Diamond na Zuchu ni wanatuchezea tu mchezo, lakini hakuna cha kuachana wala nini. Hawa watu ni wanatuchezea tu mchezo, hawajaachana wala nini. Kupitia komenti za watu baada ya hiyo habari kuwa sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, na Zuchu kuthibitisha hilo kwa kufuta ile utambulisho wa kwamba yeye ni mke wa Diamond Platnumz, watu wameweza kukataa. Kama huyu hapa anasema kwamba tupisheni huko na kapo zenu za maonesho, sisi wenyewe tuna mahabuba wetu, mtuache, tuko busy na taifa letu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwani nyie mnatakaje wakuu? Zuchu bado yupo na ataendelea kuwepo. Mimi sidhani kama wameachana hawa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kuzini kwa Zuchu kuna kazi. Alikuwa na maisha kazini kwa Zuchu kuna kazi. Huyu akaja akasema hawa nao wanahangaika na dunia kweli kweli, wanataka tu tuwaongelee watutoe kwenye reli. Huyu akaja akasema tuko na majonzi, hatutaki mambo yao ya kipumbavu, mambo ya mapenzi. Tunaomba mtupumzishe sasa hivi, tunapambana kwanza kumwombea polepole. Huyu akaja akasema kwamba kushabikia hili penzi la Diamond na Zuchu bora kushabikia mpira. Alro anasema kwamba kila siku heka heka, anasema hamna hata kupumzika. Huyu akaja akasema kwamba tatizo kanajitangaza sana haka na kenyewe Kazuchu. Huyu akaja akasema hiyo ni kiki tu, mapenzi shikamoo. Kwa sababu kwamba mbona mnakuwa kama wajinga. Anasema si mnajua kabisa hawa watu na maujinga yao. Huyu akaja akasema kwamba wanatutoa watu kwenye reli, wasiongee kuhusu issue ya Polepole. Huyu akaja akasema Zuchu naye jamani anahangaika kweli kweli. Huyu akaja akasema mnazugwa tu ili nyimbo ziende na nyie mnakubali. Huyu akaja akasema watu wache hiyo ndoa au tumbo la kuharisha kila siku alo. Ndoa gani hiyo? So unaweza kuona hapa watu ni wamewakataa bwana. Huyu akaja akasema kwamba endeleeni na kiki zenu, sisi tuko busy na taifa. Huyu akaja akasema ni kawaida yao hiyo. Huyu akaja akasema kiki zenu za kipumbavu pelekeni huko wajinga nyie, watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba kuna wimbo unafuata, yani wakitaka kutoa nyimbo ndo mpaka wafanye visa, wananchi tumeshawachoka. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye Zuchu kashatuona sisi kama mchezo wa kombolela. Huyu akasema kwamba Mrs Nasibu bado ipo pale. Huyu akaja akasema kwamba we kaa ukijua sasa hivi watu 90% wako busy na Oktoba, mambo ya udaku anasema hayapandi kabisa. Huyu akaja akasema jamani, tuko nje ya muda, tunawaza hatima ya taifa letu, mengine sisi hayatuhusu.